Shaanza na wewe. Sasa mimi nisipoondoka tutakula nini?
Sasa siku ya leo tu, siku nyingine si unaenda kazini.
Haya bwana. Mimi nakusikiliza wewe kwa vile mke wangu mimi nakupenda. Basi leo ngoja nisiende, tutashinda wote. Lakini usije ukazoea tena kesho kaniambia oh na kesho tena ubaki.
We Mtundu, hebu njoo hapa mara moja. Naomba kanichukulie simu yangu hapo ndani, maana show za jana za kakako zimenichosha hapa nilipo, kiuno chote kinaniuma. Kanichukulie simu yangu hapo mezani.
Kwa shemeji, akuchoshe kaka unitume mimi simu. Umeshinda nini kwenda?
Jamani, si nimekuomba?
Siende sasa.
Wewe Mtundu. Sasa unachokataa hapo wewe ni nini? Eh? Shemeji yako anakutuma nenda kamchukulie simu. Unakataa kataa. Wakati ni hapo tu ni kitendo cha kwenda ndani kuchukua simu na kurudi kumpa shemeji yako. Au unataka niende mimi kaka yako? Eh? Haya, licha ya kwenda ndugu yangu, tuone hapa tumefungana fungana, tumewekea na miguu, eh? Tuna enjoy yani. Kwa hiyo mnenda kamchukulie basi shemeji yako simu. Brigedia. Ndugu yangu leo ana noma.
Mjeuri kama nini?
Ah, mnaje ujeuri zake, si unajua tena hapo kwa kaka yake. Unajua mtoto wa kike akimtuma mtoto wa kiume alafu na mimi ni kaka yake, kwa hiyo kuna vitu fulani tofauti tofauti. Saa ngapi kwani hapo?
Saa 7.
Saa 7. Kwa mke wangu kweli leo uko serious, mimi nisiende kazini.
Bwana, usiende. Si kesho utaenda jamani, leo tu siku moja tu kukaa na mimi unaona shida.
Ah, sawa. Mimi sina kupenda bwana. Na lazima nikusikilize. Basi mimi siende leo. Sema nina kiu sasa, nenda kanichukulie maji ya kunywa.
Mimi bwana nimechoka. Kama vipi mtu mdogo wako akulete?
Mimi hiyo sijui kama ndo nitume nikutume mtajua na wenyewe. Mimi nimekutuma wewe, kwa hiyo ninachokitaka ni maji hapa. Wewe kama utamtuma mtume wewe, kama wewe sio mimi.
Ngoja nimwite. Mtundu. We Mtundu. Unamwona avyokuambia ule, mimi namuita hata kuitikia.
Mtajua na wenyewe, sio mna visa visa gani mmechokozana chokozana huko.
Namuita hata hataki kuitikia.
Mimi nataka maji, mtajua na wenyewe.
Mletee kakako maji.
Sasa umeshinda nini kumletea mume wako maji?
Ha? Sasa kakako si anataka maji?
Kwa nikienda nini hapo nimeolewa mimi umeolewa wewe?
Mimi.
Sasa unashinda nini kwenda kumchukulia mume wako maji?
Kakako ndo anataka maji.
Kwa kaka wewe ndo umenituma mimi maji.
Sasa unachokibishabisha hapo ni nini? Yaani sikuelewi hata nubishana bishana yenu mnabishana nini yani? Maana kila siku mnabishana na vitu tu vya kipumbavu pumbavu tu. Wewe umesikia brand ya nani imeongea? Sasa hivi inabidi wewe unatembelea brand. Sawa mdogo wangu? Umesikia brand ya kaka. Kaka yako kakutuma maji. Sasa unachokataa wewe ni nini? Heshimu brand za watu basi. Mimi ndo nimekutuma maji, anaenda kanichukulie.
Mimi sio mfukoje mdogo wako, sasa hivi kwa mjeuri. Ukimwambia kitu anataka mbishane mpaka basi.
Namweza wewe mdogo wangu mimi. Au mmekorofishana wiki hizi? Watu waelewe.
Ana makasiriko yake binafsi.
Ana gharama Mtundu tena.
Sasa unaikaje hapo jamani? Si umiminie.
Kwa maji nimekuletea, unashinda kumiminia mume wako maji au?
Sasa wewe sina mdogo wake, sina umeleta hayo maji?
Kaka umenituma maji, umenituma nikumiminie maji.
Mmiminie maji.
Ongea naye, naongea na kaka.
Mtundu. Kwani wewe umesikia brand ya nani hapa? Alafu nishakwambia tangu mwanzo wewe unasikiliza na brand zinazoongea. Umesikia kaka. Mke wangu. Hebu mwambie tena.
Mmiminie kakako maji. Sasa unamiminaje hivyo jamani? Unamimina taratibu, unamimina slow, sasa ndo nini? Kama vile hauli yani, kumbe unafikia tu ugali wa kaka yako hapo. Hebu fanya utundu basi kwenye hayo maji. Nionyeshe utundu wako kwenye hayo maji.
Tundu tundu zembe tu. Hamna lolote.
Mimi nini wenyewe?
Eti ndo amenuna. Kama lijinga.
Ila vituko ile dogo langu bwana.
Naye ananikera.
Sasa maji itakuwa kazi ya kwenda kunimiminia mimi. Au umwite tena?
Ameshaondoka yule hawezi akaja hapa. Ila vineno vile nilivyompa mwenyewe atajirekebisha.
Watu wanakula kwa mama, sasa maisha gani hadi vya. Yule anachukua na kuuza.
Jamani kaka. Mtundu. Ni wewe.
Jamani nama kitambo.
Jamani, jamani, ni muda sana ndio sijui hata nisemeje. Mtundu ni wewe.
Ndio bibi. Naona sasa hadi mashavu nimepata.
Baba, naona ndio sema mnanenepa sio mbaya. Vipi? Kakako yupo kweli?
Yupo kaka.
Za huko.
Huko wazima kabisa. Nyumbani hapo anasemaje?
Wazima tu, tunamshukuru Mungu anajalia hivyo hivyo.
Na umefuata nini da?
Yaani hizo habari za mjini ukiniambia nikuelezee tena, nashindwa hata nianze kuelezea vipi.
Hiyo mtundu atakuwa ameondoka ameenda wapi?
Yaani sijui wote tuko hapa, maana ameondoka na hasira. Ndugu yako si upoja na madharau.
Unajua nimezunguka kote, nimeenda mpaka kule nyuma kule, anakuona samaki samaki kule, nimeingia ndani kote huko nimemuita hayupo.
Mimi sijui yuko wapi, na ndugu yako anadharau, yaani sasa hivi ni mjeuri. Sasa na matatizo gani?
Ngoja arudi hapa. Shamkataza masuala ya kuzurura zurura, namtafutia kazi hataki kufanya, afu sasa hivi anazurura zurura. Bwana hata angekuwa anazurura labda analeta hela nyumbani, haiti chochote.
Anajaza tu choo.
Achana na hayo bwana mpenzi wangu. Umeniambia leo nisiende kazini, nibaki nyumbani. Nashangaa muda wote tumekaa hapa nje.
Nataka nifanye jamani?
Kwa nini umeniambia mimi nisiende kazini tufanyeje?
Bwana usiseme hivyo.
Niseme hivyo nini hapa?
Bwana usiseme hivyo ujue. Basi poa, tutaenda asubuhi kidogo kidogo baadaye baadaye.
Baadaye baadaye nini ndugu yangu, wakati huu ndo muda mzuri mpenzi wangu kwenda, kwa sababu mdogo wangu hapa hayupo. Akirudi hapa tunaanza kusumbuana.
Ah, sasa unamuogopa yule jamani? Kwani naye sina chumba chake?
Kwa hiyo nataka tuvute muda.
Ndiyo, tusiwahi sana.
Basi sawa, ngoja tuvute muda, kigiza kiingie. Tukiingia ndani najua shebere shebere. Blande inaongea.
Kulikoni?
Sikia nikwambie kitu Mtundu. Mimi nimetoka nyumbani, nimekuja huku mjini kwa swala la nini? La kazi. Lakini kutoka nyumbani kule kuja huku sio kwamba nimetoka toka hivi hivi. Hapana. Nyumbani kule kuna mtu kanitoa nije huku mjini. Huku da nije kufanya kazi. Kaongea na mama, kaongea na mimi, familia kiujumla. Ili nije kufanya kazi huku. Lakini cha ajabu simu yangu ashiki, yani apokei, natuma text ajibu. Sijui ana matatizo gani.
Yaani kazima au itakuwa bahati mbaya.
Yaani hapo ndo sielewi kazima ama apokei, ila kiufupi ni hivyo tu.
Sema unajua hii tabia ipo hii. Hii tabia hii. Wewe sio dada wa kwanza. Mimi tangia nije mjini kama watatu. Uzuri wewe ndugu yangu tunajuana mtaa mmoja, tumecheza wote kombolela na kaka yangu nini kima mama baba na mama. Sema ulikuwa unampigia sana kaka. Umeona sasa? Wote wana swala kama la kwako. Wanapigiwa simu miseti ya kazi, akija huku watu wanazima simu. Sijajua lengo lao ni nini. Umeona? Ila sasa kama mtu ukifika da anazima simu, sasa sijui ndo anataka kutuongezea maombaomba barabarani, sielewi. Ila huwa wanazima simu. Kwa mwisho wao wengi wao ndio wale unakuta barabarani wanaombaomba au malaya, mabamedi, wengine manake Wanaokotwa okotwa labda wale manake mabaa wale mameneja akiona haka kadada kazuri anampa tu kazi kwa hapa unakamatia ndio hivyo. Sasa wewe ndugu yangu hapo mimi siwezi nikakubali wewe omba omba. Nasema umebahatika umekutana na mimi.
Yaani nashukuru hata Mungu kwa hilo. Kwa maana sielewi hata ningefanya nini ama ningeenda wapi.
Ndio nipo na skuti hapa ni wazi. Wewe omba omba hapana. Nikutafutie mchongo hapana, mimi mwenyewe sina kazi, naishi kwa kaka. Kwa kaka. Kakangu si anakujua.
Kwa kaka?
Sasa utakaa wapi? Nikuache hapa niondoke au?
Yaani tuishi mimi na wewe na kaka yako na mke wake?
Tunaishi mimi, kakaangu na mke wake. Pale, yes, wazo zuri. Shemeji alimleta mdogo wake, akamtimua. Kwa hiyo utakaa sehemu ya mdogo wake. Hilo limekaaje hilo?
Bado. Yaani bado.
Wewe ndugu yetu, lazima tukupokee kama ndugu yetu. Kwa hiyo mimi nataka nikuache huko au?
Yaani tukakae pia na mke wake pale.
Sasa unataka ukae au mimi nikuache?
So niache.
Au una sehemu pa kwenda kukaa wewe?
Sina, usiseme hivyo Mtundu, kwa maana mimi yaani nikikwambia kwamba sielewi pa kwenda sielewi kweli.
Usiwaze, sisi tutaishi kama ndugu sawa, tuondoke.
Haya.
Wewe unaogopa kati kaka yupo, mimi nipo, unataka ukae omba omba ndugu yangu? Usijali, tutaishi na wewe mpaka pale utakapopata kazi.
Kuombaomba sio tatizo. Haya basi.
Kwa tunakula nini? Mimi na nini?
Hilo si nikwambia tufunge na wewe.
Kaka. Ah! Wanasema milima ikutani, binadamu wanakutana. Umeona Nama? Salimie kaka.
Sasa hivi
Salama.
unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Sasa hivi dada.
Sasa kaka, kilichomkuta Nama. Kilichomkuta Nama. Useme kikukute wewe. Dada wa watu kapigiwa simu na matajiri wa Dar es Salaam. Oh, kuna kazi huko hotel manager, sijui nitakutia kwenye hoteli yangu ufanye kazi hivi na hivi. Kuna kazi za kufanya. Kwa hiyo Nama naye akaomba wazazi wake. Umeona? Mama mimi naenda Dar hivi na hivi na hivi na hivi. Mama kweli kamkubalia. Alipofika Dar sasa, alipofika Dar. Piga simu hazipokelewi. Message hazijibiwi. Amefika usiku, kalala barabarani, kaamkia barabarani, tumekutana barabarani. Ile asubuhi nimemchanganya tu, nikaondoka zangu. Kumbe ilikuwa mipango ya Mungu. Nashangaa nasikia Mtundu, Mtundu. Nikasema hii Mtundu au mbona? Kajua hii Mtundu hii. Umeona? Cheki hivi Nama. Jamani Nama hivi ndo akanielezea hicho kisa bwana. Bwana hayo ndo alomkuta. Sasa mimi nikaskuti nikasema huyu siwezi nikamtupa ndugu yangu. Umeona? Nikasema sasa Nama pale nyumbani yupo kaka na ameoa. Twende tukaongee na kaka, akikubali ukae sawa, akikutupa sawa pia siku yako. Kwa ndio nimemleta huyu hapa Nama kama nilivyoelekea.
Hebu inuka mama. Inuka. Unasemaje hapo? Mbona kabisa sijakuelewa?
Yaani kama nilivyosema hapo awali. Huyu Nama ni ndugu yetu. Kaka anamjua, mimi namjua. Yaani kule kijijini kwetu kwa kina Nama. Umeona? Sometimes nilikuwa naitwa upo wapi? Nipo kwa kina Nama, yani pembeni, yani kama milango. Umeona huu mlango kana ulivyoangalia? Ndugu yetu. Huyu tumecheza naye michezo mingi sana utotoni. Kidali, kombolela, kidali cha juu. Unakumbuka kaka alivunjika mkono kwa sababu yako? Unakumbuka? Umeona? Ndio huyu hapa Nama. Sasa kilichomtokea ndio hicho. Kuna mtu kamcheki aje da. Yule mtu amemzimia simu hapatikani, kama mnabisha hapa tujaribu kumpigia hapa. Umeona? Kwa hiyo kiubinadamu sasa tumsaidie kama ndugu yetu. Si unakumbuka nilikwambia? Kuna dada nikutana nao hivi hivi situation kama hii. Sasa leo imetokea kwa ndugu yetu Nama. Tumtupe. Umeona? Ndio nikasema sasa nimlete nyumbani kama ndugu yetu, najua mwezi mkamkataa.
Yaani mke wangu, mimi nadhani hili ni jambo la heri. Na kama anavyosema mdogo wangu hapa Mtundu, huyu Nama ni ndugu yetu wa kitambo sana toka huko kijijini. Kwa hiyo mimi nadhani mgeni kuja nyumbani hapa ni jambo la baraka sana. Kwa hiyo kama mdogo wangu kaja naye hapa, mimi naomba tumpokee tu, tuishi naye tu hapa kama ni ndugu yetu. Sasa sijajua yeye atakaa siku ngapi mpaka pale. Yaani mimi naomba tu kifupi tukae naye mpaka pale mambo yake atakapokaa sawa, ataondoka.
Hebu kwanza nijue anakaa kwa muda gani?
Sasa mke wangu, ukiwa unazungumza hivyo inakuwa Hiyo, yaani unazungumza maneno yako mbele yake, kwa hiyo atakuwa anaona kama tunataka kumfukuza vile.
Kwa hiyo mimi najua shemeji yangu aweza kakataa wewe, sometimes namtaka shem darling. Shemela.
Unanipanga au vipi?
Shemeji yangu hawezi akakataa, namjua mimi. Mimi na shemeji tumeivana kama kaka unavyosemaga, mke wetu mke wako.
Tundu, punguza sawa. Hebu subiri shemeji yako basi atafakari tujue anatoa majibu gani. Maana sasa hivi humu ndani mimi ni baba yeye mama. Kwa hiyo siwezi nikatoa mimi maamuzi, lazima naye apitishe. Sasa mke wangu, unasemaje juu ya hili?
Sawa, hamna shida.
Ah, shemeji yetu huyo.
Sawa basi, Nama. Mimi naomba ujisikie kama uko nyumbani mamangu. Na pole sana kwa hayo yaliyokukuta. Kiukweli bwana, hii ni dunia bwana, hii ndo daa. Na daa ndo ilivyo. Na watu wengi sana wamekuwa wakifanyiwa vitu kama vya kwako. Kwa hiyo kikubwa tu tumekutana na sisi ndugu zako, bwana Kwisa hapa, Mtundu yupo. Tunafahamiana toka kitambo. Utaishi tu vizuri, kuwa na amani.
Nashukuru na sijui hata niseme nini, lakini shukrani zangu ni kwako na pia kwa mke wako. Nashukuru kwa kunikubalia kuwa hapa kwa muda. Then nitaondoka tu, mambo yakikaa sawa.
Karibu sana. Hata ukitaka tuishi wote pamoja, usijali.
Mtundu, njoo nyuma mara moja na jambo na wewe.
Kana shemeji yetu, naye ni ndugu yako sasa. Shemeji?
Wewe ndugu wangu, unazingua, yaani unazingua, unazingua, unazingua.
Sasa mimi nazingua vipi hapo?
Sasa kwani hujui kama ule kwa mpenzi wangu ndugu yangu, sasa umemleta hapa nyumbani, sisi tutaishije?
Sasa mimi sijafikiria kwa yule mpenzi wako. Mimi nimechukulia kama ndugu yetu, wewe nama unamjua, mimi namjua. Tumeishi wote mtaa mmoja. Unataka nimtupe ndugu yangu?
Sasa usingemleta hapa ndugu yangu, bora hata ungemweka sehemu afu uje unielekeze mimi nikaonana naye kule. Sasa ndugu yangu umemleta hapa yule mwanangu, yule mpenzi wangu, unajua kabisa mwanangu. Sasa unamleta hapa kwa mke wangu, sasa tutaishije sasa?
Ah. Wewe kama swali lomkuta ile mimi ningefanyaje? Mimi ningefanyaje? Yaani kama wewe ningefanyaje?
Wewe ungemtupa tu ndugu yangu, ungemtupa tabichi bila boya mwanangu.
Ah. Afika kumbe naye una roho mbaya sana eh? Ah, basi ukiachana na kumtupa wewe hivi kweli mimi nimtupe, yani shemeji yangu wa zamani nimtupe kweli mwanangu? Eh? Your village ex girlfriend nimtupe?
Mimi nimefurahi ndugu yangu, lakini sasa huyu mimi mke wangu, umeona eh? Alafu sasa hivi tunapendana kinoma. Alafu yule pia Nama ujue ana michezo fulani hivi. Nikikumbukaga ndugu yangu.
Kombolela kidali. Eh.
Sema mke wangu mwenyewe kaanza kuzingua zingua. Sio kesi. Unaweza kuta siku mbili tatu na mtimua na mwachana hapa. Sikiliza baba. Naomba ujitahidi sana, sawa eh? Yaani jitahidi kinoma Mtundu. Shemeji yako asije akajua kama yule alikuwa mimi mpenzi wangu.
Ah, hilo limeisha. Si unajua mimi sina habari za umbea umbea.
Sawa, maana mimi najua bwana shemeji yako akijua hapa atakuwa mengine.